Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya Julai 25 mwaka 2023 imeanza kusikiliza kesi ya kupinga mkataba wa makubaliano ya uboreshaji na usimamizi wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na Dubai IGA pamoja na pingamizi la serikali dhidi ya kesi hiyo. Kesi hiyo kikatiba namba 5 ya mwaka 2023 imefunguliwa na wanasheria vijana wanne kutoka mikoa tofauti wakipinga makubaliano hayo kwa madai kuwa ni batili kwa kuwa yana ibara zenye masharti yanayokiuka sheria za nchi na katiba. Hata hivyo, serikali imewasilisha pingamizi la awali ikitaka mahakama hiyo isikilize kesi hiyo, huku ikibainisha hoja nne za kutaka mahakama hiyo itupilie mbali kesi hiyo bila kuwasikiliza wadai hao. Miongoni mwa sababu hizo, serikali inadai mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi hiyo kwa mujibu wa ibara ya 7 kipengele cha pili ya katiba ya nchi. Ibara hiyo inasomeka: masharti ya sehemu hii, sehemu ya pili ya sura hii, sura ya kwanza hayataatiliwa nguvu ya kisheria na mahakama yoyote. Mahakama yoyote nchini haitakuwa na uwezo wa kuamua juu ya swala kama kutenda au kukosa kutenda kwa mtu au mahakama yoyote au kama sheria au hukumu yoyote inaambatana na masharti ya sehemu hii, sura hii. Katika hoja ya pili, serikali inadai shauri hilo kwa kufunguliwa chini ya ibara ya 108 kipengele cha pili na chini ya kifungu cha pili kipengele cha tatu cha sheria ya usimamiaji haki na matumizi ya sheria jala halina nguvu ya kuhoji ukiukwaji wa sheria katika kwa mambo yanayoangukia katika ibara ya 12 mpaka 29 za katiba ya nchi kuhusu wajibu na haki za msingi. Badala yake, serikali yenyewe inadai kuwa shauri hilo limefunguliwa wakati usio mwafaka, ni batili na halina nguvu kwa kuwa wadai bado walikuwa na njia mbadala ya kupata haki wanazoziomba chini ya sheria za ununuzi. Inadai kwamba kiapo kinachounga mkono shauri la msingi kina kasoro zisizorekebishika kwa kuwa hoja za kisheria badala ya hoja za kiushahidi. Maoni binafsi na hitimisho kuhusu madai yao kwenye kesi, jambo ambalo inasema ni kinyume cha sheria ya maelekezo ya kisheria. Hivyo wakati wa usikilizwaji wa pingamizi hilo, serikali wadaiwa kupita jopo la mawakili wa serikali watatoa ufafanuzi wa kina kwa hoja hizo moja badala ya nyingine. Kisha mawakili wa wadai nao kujibu hoja hizo moja ya nyingine kwa kuzingatia maelekezo ya ufafanuzi wa serikali kama wanakubaliana nayo au la, na kutoa sababu za kutokubaliana nazo. Wanasheria hao vijana wanapinga makubaliano hayo yanayohusu uwekezaji katika bandari, katika bahari na katika maziwa kuwa ni batili kwa kuwa masharti ya baadhi ya ibara zake yanakiuka sheria za nchi za ulinzi wa rasilimali na maliasili za nchi na katiba ya nchi. Vile vile wanadai kwamba yanahatarisha mamlaka ya nchi na usalama wa taifa, kwamba yanaridhiwa na bunge kinyume cha utaratibu bila kuwapa nafasi ya kutosha wananchi kutoa maoni yao. Wadai hao walifungua kesi hiyo ni Alphonse Lusako, Emmanuel Chengula, Rafael Ngonde na Franki Nyalusi ambao wanawakilishwa na mawakili Boniface Mwabukusi, kiongozi wa jopo, Filipo Mwakilima na Riveno Ngali Mitumba. Wadaiwa katika kesi hiyo ni mwanasheria mkuu wa serikali AG, waziri wa ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu wa wizara ya ujenzi na uchukuzi na katibu wa bunge la Tanzania ambaye ni mtendaji mkuu na mratibu wa shughuli za bunge. Waziri wa ujenzi na uchukuzi ndiye aliyesaini makubaliano hayo Oktoba 25 mwaka 2023 kwa niaba ya serikali ya Tanzania badala ya kupewa nguvu ya kisheria na Rais Samia Suluhu Hassan, huku katibu mkuu wa wizara hiyo akishuhudia. Hivyo basi, wadai wanadai kuwa kitendo cha waziri na katibu mkuu kusaini na kisha kuyawasilisha makubaliano hayo bungeni kwa ajili ya kupitishwa bila kushirikisha umma na kutoa nafasi ya kutosha kwa wananchi kutoa maoni yao, walikiuka matakwa ya kisheria za nchi. Mwisho, kesi hiyo inasikilizwa na jopo la majaji watu linaloongozwa na Jaji Dastan Ndunguru akishirikiana na majaji Mustafa Ismail na Abdi Kagomba.